Kwa majina naitwa Seif Khamis Said Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Kama ambavyo unapotambua, leo tulikuwa na semina na Wizara ya Madini. Na semina tafsiri yake nini? Semina maana yake kuongeza uelewa wa kamati inayosimamia wizara juu ya masuala ambayo yanaidha kwenye madini, kwenye upande wa uchimbaji au leseni au mradi wote unaofanyiwa kazi na wizara husika. Mfano, leo tulikuwa na semina juu ya masuala ya leseni iliyotolewa ya Tembo Nickel, uchimbaji wa nickel kule Kabanga, kule wilaya ya Ngara. Lakini pia tulikuwa na semina juu ya vituo vya mfano tulizopata fedha kutoka Benki ya Dunia kule Lwamgasa na Katente. Hii inaleta kwa semina hii kunauongezea wajumbe wa kamati uwanda mpana wa uelewa juu ya masuala haya ya miradi ambayo inasimamiwa na wizara. Kwa hiyo leo kupitia semina leo tumeweza kuona utolewaji wa leseni ya Kabanga Nickel kule Ngara. Tumeweza kuona itatumia miezi mingapi, miezi 18 toka leseni kutolewa ili mradi ule uanze. Lakini pia tumeweza kuona mradi ule utakapoanza utaingiza shilingi ngapi kama nchi. Tumeweza kuona ndani ya miaka 33 ya mwanzo tutaweza kupata trilioni 17, ambapo kila mwaka tutaweza kupata kodi kutokana na mradi ule bilioni 500 na zaidi ya bilioni 570 au bilioni 600 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza kuona ni mradi mkubwa wenye tija kubwa kwa taifa letu. Sisi kama kamati tumepokea semina hii kwa uzuri, lakini pia tumetoa maelekezo kwa wizara ihakikishe zile approval certificate ambazo zinahitajika kutolewa zitoke kwa wakati ili kurahisisha ule mradi uende kwa haraka, uweze kuwa implemented katika lile eneo husika, kwa sababu naamini wananchi wa Ngara, wa Tanzania wanaosubiri na wamepokea mradi huu kwa shauku kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama kamati kazi yetu kusukuma hili jambo lisikwame, lakini pia kuhakikisha kwamba mradi huu unafanyika kwa sababu ni mradi mkubwa kabisa ambao utaenda kuwekeza katika sekta hii ya madini. Lakini pia tumeona kwenye vituo vya mfano vya Lwamgasa na Katente kule mkoani Geita, ni vituo ambavyo vinatolewa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wananchi kuweza kuiga teknolojia ya kisasa katika uchimbaji wa madini, uchenjuaji, lakini pia katika biashara nzima ya dhahabu. Kwa hiyo tumeshauri kwamba pamoja na vituo hivi vya mfano, lakini pia viwe na matokeo chanya, kwa maana kuleta faida kwa taifa, lakini faida kwenye mradi wenyewe husika. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tumejengewa uwezo, na sisi kwa upande wetu tumetoa nafasi yetu kuelezea ile ambayo kinahitajika kuongezewa katika mradi mzima wa Kabanga Nickel kule Ngara. Zimetengwa fedha zaidi ya milioni 59 dola kwa ajili ya kwenda kulipa fidia kwa wananchi ambao wamezunguka yale makazi. Na leseni hii iliombwa kwa muda mrefu sana. Sasa leseni imeshatolewa na wameshaenda kule kwa ajili ya kukagua maeneo yale, na kwa taarifa ya semina hii tulikuwa na mbunge ametuambia kwamba wananchi wamepokea mradi na wameshangilia, wametoa mbuzi kwa ajili ya kupokea mradi. Kwa hiyo unaona kwamba hata wananchi wa maeneo husika wana shauku ya mradi kuanza. Kwa hiyo kilichofanyika sasa hivi ni kwamba ni fedha ya fidia ambayo inaenda kulipwa kwa wananchi wanaozunguka lile eneo la mradi. Zikilipwa zile fedha za fidia, maana yake wale wananchi wataondoka na kupisha mradi ule uweze kuanza kazi. Tuondoe yale makelele na migogoro ambayo sio ya lazima.
Kwa miaka 10 iliyopita ndio tunakwenda kutoa leseni kubwa za uchimbaji madini tatu mara moja kwa mkupuo ambazo hatukuwahi kuzitoa kwa zaidi ya miaka 15. Lakini miradi iliyokuwa imekufa au imesimama kwa muda mrefu kama mradi wa Buckreef ambao una leseni ya uchimbaji mkubwa na yenyewe imefufuka tayari inaanza uzalishaji. Leseni ya Mantra ambayo ina uchimbaji mkubwa wa madini ya uranium na yenyewe imekuja, iko site inaendelea na kazi, wanachonga barabara kwa ajili ya kufikia maeneo yao ya uchimbaji. Kwa kifupi, shughuli za uchimbaji zimekuwa na spidi kubwa, na kwa kweli sababu kubwa ya hatua hii kufikiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye ametuambia tufungue sekta hii kwa watu wengi zaidi waweze kushiriki. Asante sana.
Ninaitwa Ndaisaba George Ruhoro, mimi ni mbunge wa jimbo la Ngara. Kwa ujumla wananchi wa jimbo la Ngara na kata na vijiji ambapo mradi wa Tembo Nickel ulipo Wameupokea vizuri na wako tayari kutoa ushirikiano ili uwekezaji huu uanze mara moja. Aidha, wananchi watakaohamishwa kutoka eneo lile kupelekwa eneo lingine ili kupisha uwekezaji huu wako tayari na wanasubiria utaratibu wa serikali wa fidia na kujengewa nyumba, kuwekewa miundombinu huko watakapohamishiwa. Lakini vile vile mwekezaji ametenga dola bilioni 59. Ngoja hii niweke vizuri, nitarudia. Aidha, mwekezaji ametenga dola milioni 59 kwa ajili ya kutoa fidia kwa wananchi watakaoondolewa eneo la uwekezaji, lakini fedha hiyo hiyo pia itatumika kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Lakini vile vile uwekezaji huu utatumia dola milioni 100 kuanza kuwekeza ili mradi huu uweze kuanza. Lakini vile vile mradi huu unatarajia kuzalisha, kuchangia kwenye uchumi, kwenye pato la taifa zaidi ya trilioni 17 za Tanzania.